Wamtumainiye Bwana, heri wamtumainiye Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainiye Yesu, wamtumainiye Bwana, heri wamtumainiye Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainie Bwana watapata baraka, watainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kumtumainia Mungu ni kumtumainia bila kuchoka, bila kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu hananga haja na mwanzo, ako na haja na mwisho. Ni kwa sababu kuna wengi tunaanza safari tunachokea katikati. Kwa hivyo Mungu ako na haja na wale wanaomaliza vizuri, hana haja na wale wanaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Tutasoma katika maandiko ya Mungu kitabu cha Mathayo 8 mlango wa 2 hadi wa 3. Nitasoma kulingana na vile Roho Mtakatifu atakayenisaidia. Na kabla hatujaanza, wacha nikakaribisha Roho Mtakatifu ili akatuongoza. Maana maandiko ya Mungu inasema ya kwamba tusiongozwe na mawazo wala mwili wetu, bali tuongozwe na Mungu. Wacheni tumkaribishe Mungu na Mungu atatenda maajabu. Baba, nakuja mbele zako nikisema ni asanti. Pokea sifa na utukufu wote ni wako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ndio Jehova Jireh, Jehova Nisi. Wewe ndio Mungu ishiye milele. Wewe ndio Mungu unatenda mambo makuu. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Hauwezi linganishwa na kitu chochote duniani. Rivai kontra rivesho libahanda. Mungu bariki neno lako, bariki kila mmoja mahali hapa. Wacha nikanena kulingana na mapenzi yako. Wacha nikanena kulingana na vile nitaongozwa na wewe Baba. Nisiongezee wala nisitotoe, bali ninene jinsi unavyotaka. Bariki neno lako, ukabadilisha maisha yetu kupitia neno lako, ukatufungua kupitia neno lako, ukafungua kila mmoja mahali hapa kupitia neno lako. Na nimeomba nikiamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu abariki na Mungu anawapenda. Na nitasoma, nitaanzia hapa mstari wa Matthew 8 mlango wa 2 hadi wa 3. Maandiko ya Mungu inasema, tukisoma hapa ya pili: na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudu akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamnyoshea mkono akamguza akisema, Nataka utakasike. Na mara ukoma wake ukatakasika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu ni Yesu, anatenda mambo makuu, mambo mazuri. Aliyetenda anatenda mpaka saizi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ya Mungu imetufunza ya kwamba palikuwa na mtu alikuwa na ukoma, na akaambia Yesu, ukitaka unaweza nitakasa. Na Yesu akasema ni sawa, akamguza. Na wakati alimguza ukoma ukaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sijui asubuhi ya leo ama mchana wa leo ni ukoma ugani uko nao katika maisha yako. Mkiri Yesu na kinywa chako. Ambia Yesu, niondolee ukoma wa shida, na Yesu atakuondolea in the name of Jesus. Ambia Yesu, niondolee ukoma wa kurudi nyuma, na Yesu atakuondolea katika jina lake Yesu Kristo. Ambia Yesu, niondolee ukoma wa kukosa kibali, niondolee ukoma wa kupanga vitu zinapangua, na Yesu atakuondolea katika jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tumkiri Yesu kwa vinywa zetu. Kwa mambo yenye tunapitia tumkiri Yesu. Tusikimbilie waganga, tusikimbilie mambo ya dunia, bali tumkimbilie Yesu. Yesu ndiye atakaye kutakasa, Yesu ndiye atakaye kubariki, Yesu ndiye atakaye kubadilishia maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe. Sijui ni ukoma wa maisha, ambia Mungu akubadilishe maana anaweza. Sijui ni watoto wanakusumbua, ukoma wa watoto, ambia Mungu awaoshe na awatakase maana anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako na ukoma wa kurudi nyuma, wa kukosa kuendelea, wakishika pesa wafaulu, wakipanga kitu haipangiki. Ambia Yesu, niondolee ukoma wa kukosa kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atakuondolea in the name of Jesus. Mkiri Yesu na kinywa chako. Ambia Mungu, niondolee ukoma wa kufunga baraka zangu, na Mungu atakuondolea in the name of Jesus. Mungu alikuwa anatenda na bado anatenda mpaka sasa hivi. Good morning too. Mungu akubariki sana kwa comment, kwa kuja kusikiza maandiko ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ambia Mungu, niondolee ukoma wa maisha. Kila kitu imekufunga katika maisha yako ni ukoma. Mwite Yesu, ambia Yesu, nitakase maana unaweza. Nifungue maana unaweza. Nibariki maana unaweza. Badilisha familia yetu maana unaweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Vile tulivyoona huyu mtu aliambia Yesu, ukitaka unaweza nitakasa. Ambia Yesu, takasa maisha yangu, takasa familia yangu, takasa njia zangu, ukoma wenye umefunga mali yangu ufungue. Na Mungu atafungua. Mtafute Yesu mchana wa leo. Mtafute Yesu asubuhi ya leo. Ambia Yesu, kuja uniondolee ukoma wa kurudi nyuma. Kuja uniondolee ukoma wa kukosa nguvu. Kuja uniondolee ukoma na panga lakini sifaulu. Yesu atakuondolea. Atakuguza na atakuondolea. Vile alivyoguza huyu mtu na ukoma ukaisha, hivyo ndivyo atakavyokuguza shida zako ziishe. Hivyo ndivyo atakavyokuguza ubarikiwe, uinuke, usimame tena. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Mungu lipewe sifa. Kwa hivyo ambia Yesu akubadilishie maisha yako. Omar Kalas. Ambia Yesu akubadilishie maisha yako, atakubadilishia. Huyu mtoto ni mshenzi. Okay. Ambia Yesu akubadilishie maisha yako. Acha nifunge mlango kwa sababu atani confuse. Anapenda kucheza na mimi sana tena sana. Ambia Yesu akuondolee ukoma wa kufunga nyota yako, atakufungua. Wakati Yesu atakuguza, kila mtu atajua umebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako na ukoma wa maisha. Kuna watu wako na ukoma wa ndoa. Kuna watu wako na ukoma wa matatizo. Ambia Yesu, kuja uniondolee ukoma wa matatizo, na Yesu atakuondolea. Maana Mungu anatenda mambo ya ajabu. Mungu hachagui, anapenda kila mtu. Ukimuita tu mwambie Yesu, niko na ukoma. Niko na ukoma wa shida, anakuja na kuondolea. Niko na ukoma wa kukosa kuona mbele, anakuja na kuondolea. Niko na ukoma wa kukata tamaa, anakuja na kuondolea. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka huyu mtu aliambia Yesu, kama unaweza, najua kama unataka utanitakasa. Na Yesu akasema nataka. Hakuna mahali Yesu alikataa, alikubali. Na wakati alinyosha mkono kwake, ukoma uliisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo taja Yesu, muite Yesu. Muite katika nyumba yako, akuondolee ukoma wa kukosa kuendelea, akuondolee ukoma wa matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Na atakuondolea. Wakati atakuguza tu, ukoma wako utaisha, shida zako zitaisha, mambo yako yenye unataka iendelee itaendelea. Ni kwa sababu umemuita Yesu. Lakini unakuta wakati mwingine tukiwa na shida tunaita binadamu, wakati mwingine tukiwa na shida tunaita marafiki, lakini tunasahau kumuita Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu sio kila kitu inawezekana kwa binadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu inawezekana. Bwana Yesu ainuliwe. Tusikuwa watu wa kukimbilia wachawi, tusikuwa watu wa kukimbilia waganga, mbali tumkimbilia Yesu, mbali tumtegemee Yesu. Na tukimtegemea Yesu atabadilisha maisha yetu. Tukimtegemea Yesu atatufungua zile ukoma tuko nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza jiona ni kama hauna ukoma, lakini maybe uko na ukoma na hujui. Unajaribu kusonga hausongi. Ambia Yesu, niguze ukoma wa kukosa kuendelea niendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengi wako na ukoma, wakioleka hapa wanatoka, ama wakioa hawakai na bibi. Hiyo ni ukoma. Ambia Mungu akuondolee, ambia Mungu akuguze. Ni kwa sababu akikuguza ukoma unaisha, maisha yako inaendelea. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Mungu lipewe sifa. Ambia Mungu, niondolee ukoma wa kufungwa. Kuna watu wamefungwa na minyororo za giza, wakijaribu kusonga hawasongi, wakijaribu kuenda hawaendi, wanapanga lakini hawatimizi. Hawatimizi kwa sababu wako na ukoma wa kufungwa. Kuna watu wamefungwa miguu yao, kuna watu wamefungwa mikono yao, wanajaribu kuenda hawaendi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ambia Yesu mchana wa leo ama asubuhi ya leo, niondolee ukoma wa kukosa kuendelea, niondolee ukoma wa kufunga watoto wangu, niondolee ukoma wa ulevi, niondolee ukoma wa ukahaba. Bwana Yesu ainuliwe. Praise God. Mungu awabariki sana kwa kushare na comment na kusikiza neno la Mungu. Ni vizuri ukashare pia wengine wabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unashare, jua unashare kazi ya Mungu. Jina la Mungu liinuliwe. Ni kwa sababu mimi niko tu hapa kama chombo cha Mwenyezi Mungu. Mimi ni mabaki ya Mungu iliyo uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ambia Mungu akuondolee ukoma wa kukosa kuendelea. Ambia Mungu akuondolee Yaani ukoma wa kukosa kupata faida katika biashara. Kuna watu wanatafuta pesa, wanapata pesa lakini hawaoni matunda ile pesa. Hiyo ni ukoma iliyekufunga. Ambia Yesu akufungue na anaweza. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Mungu lipewe sifa. Ambia Mungu akuondolee ukoma na atakuondolea in the name of Jesus. Kuna watu hata wakitaka kushika ndoa, mnashikana after one month, after one year, ndoa inavunjika. Hiyo ni ukoma. Ambia Mungu akuondolee, akuguze. Ambia Yesu, ukitaka unaweza nitakasa. Takasa mwili wangu, takasa mali yangu, na atakutakasa. In the name of Jesus. Tusikuwe watu wa kukimbilia binadamu. Tusikuwe watu wa kukimbilia mambo ya dunia. Tusikuwe watu wa kukimbilia uchawi na uganga. Tusikuwe watu wa kwenda kuabudu sanamu zingine. Mbali tumtegemee Yesu. Yesu alikuwa anaponya hadi sasa anaponya. Yesu alikuwa anabadilisha maisha ya watu hadi saizi anabadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatupendi kuamini ni kwa sababu hatuoni. Sisi tunapenda kuamini zile vitu tunaona. Na maandiko ya Mungu inasema ni vizuri ukaamini zile vitu hauoni. Tusipungukiwe na imani. Ukipungukiwa na imani hakuna siku utaendelea. Ukipungukiwa na imani hakuna siku utafika mahali unataka. Imani ndivyo inafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukiekelewa mikono na watumishi wa Mungu, hata upakwe mafuta na una imani, hautafaulu. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Mungu lipewe sifa. Imani ndiyo funguo ya baraka. Imani ndiyo funguo ya safari. Imani ndiyo funguo ya kupata kile unavyotaka. Ni kwa sababu maandiko ya Mungu inasema kwamba mkiwa na imani mtakula vyote. Ukiwa na imani utakula kila kitu, lakini bila imani utakula tu mboga peke yake. Utakula kitu kimoja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ambia Mungu akubadilishie maisha yako asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Ambia Mungu, niondolee ukoma wa kukosa maombi, niondolee ukoma wa kukosa kupendekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakati unapanga kwenda kufanya kitu, ugonjwa inakuwa. Unaenda kupanga kitu ama unaenda kutafuta kitu, mnaongea vizuri, mnawasiliana, lakini ikifika hiyo siku haupati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ambia Yesu akuondolee ukoma. Na ukimwambia atakuja kwako. Na akikuja kwako kila mtu atajua Yesu alikuwa kwako. Ni kwa sababu mambo yako itabadilika. Vile ulivyokuwa hautakuwa hivyo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Muite Yesu, mkiri Yesu kwa maisha yako. Ambia Yesu, njoo nipanguze machozi, na atakupanguza. Ambia Yesu, njoo nifungulie milango, na atakufungulia. Nimemaliza na Mungu awabariki. God bless you. Kwa hivyo chochote uko nacho, chochote kinakusumbua, usiite binadamu, ita Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye atakaye kufungua. Mungu ndiye anaona siri yenye wewe mwenyewe hauwezi ona. Mungu ndiye anajua kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye atakaye kubadilisha. Kwa hivyo acheni tufunge na maombi na Mungu awabariki. Asante kwa kushare, asante kwa comment and God bless you. Baba, anakuja mbele zako mchana wa leo nikisema ni asante, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu unatenda mambo makuu. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Bariki neno lako my Father. Wacha hii neno ikawafungue in the name of Jesus. Wacha hii neno ikafungue watoto wao katika jina lako Yesu Kristo. Wacha hii neno ikafungue mali yao Baba. Wacha hii neno lako Mungu likawaponya na likawainua katika jina lako Yesu Kristo. Watembelee mchana wa leo mahali popote wako Baba. Fungua vibali zao, fungua kazi zao, fungua revision, fungua rabakaya nderebozaya katika jina lako Yesu Kristo. Badilisha mili zao, badilisha kazi ya mikono yao, badilisha ndoa zao, badilisha watoto wao, badilisha mashule Baba, badilisha hata hospitali, badilisha hata nchi zenye tuko, badilisha hata nchi ya Kenya katika jina lako Yesu Kristo. Tumekataa ukoma wa kurudi nyuma, tumekemea in the name of Jesus ukoma wa kufungiwa baraka, tunavunja vunja kupitia jina lako Mungu. Kuja utuguze asubuhi ya leo. Tunakukaribisha katika ndoa zetu, tunakukaribisha katika watoto wetu, tunakukaribisha katika kibali uliyetupa Mungu. Tuguze mchana wa leo, tuguze tukapona, tuguze tukainuka, tuguze tukaendelea katika jina lako Yesu Kristo. Maana we ni Mungu mwenye nguvu, maana we ni Mungu mwenye Uwezo, yale unatenda ni makuu Baba. Unasema ya kwamba ikishindikana kwa binadamu inawezekana kwako Rabi. Hakuna aliye kama wewe, wewe ni muweza wa yote, hakuna kitu kingomo mbele zako. Umetufanya kichwa Baba, haujatufanya mkia my Redeemer. Sisi ni washindi Baba, sisi ni watoto wako my Redeemer. Kile kiko ndani yetu Dadi ni kikubwa kuliko kile kiko duniani. Hakuna aliye kama wewe. Badilisha maisha kila mmoja mahali hapa, wakumbuke katika jina lako Yesu Kristo. Unawajua vyema my Redeemer. Badilisha maisha yao Baba, badilisha machozi yao ikakuwa furaha. Waliyefungwa ukawafungua in the name of Jesus. Waliyelaaniwa ukawabariki katika jina lako Yesu Kristo. Waliyenyang'anywa mali yao ukawarejeshe. Rimahande mashakarabonda rekentarabashandereboa rikanti mahanderebazanda rekenti bikesho ribahando rikanarabozia kalimahanda. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu msafi, hakuna aliye kama wewe Dadi. Yale unatenda ni makuu, hauwezi linganishwa na kitu chochote. Nimeona majina mengi, lakini yako ni kubwa. Rivai konta rekentarabahando rekesho ribazanda rikaya ni makantarabahanderebaziaka, katika jina lako Yesu Kristo. Naomba nikiamini maombi yote tuliyoomba Dadi, ukaifunika na damu yako. Tunakemea hataki yote ya mwovu shetani, tunakemea revenge yote ya mwovu shetani katika jina lako Yesu Kristo. Naomba nikiamini in Jesus name. Amen, amen, amen. Mungu awabariki and God bless you. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyosamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa nguvu ni zako na utukufu hata milele. Amina, amina. Shalom, shalom. Asante sana. Nimefurahia kuwaona mahali hapa. Nimefurahia maana mumesikiza neno la Mungu. Nimefurahia maana Mungu amewabariki na amewafungua katika jina lake Yesu Kristo. Tuonane siku ingine na Mungu awabariki. And God bless you. Mungu anawapenda sana. Mbarikiwe.